Gomba. Gomba. Kama ilivyo mila, sheria na desturi zetu, ili uweze kukalia hiki kiti ni lazima utoe kafara, na anayepaswa kulisi hiki kiti ni Bwana Kizigo. Gomba. Gomba. Kizigo, unapaswa utoe kafara, na hiyo kafara iwe ya mjukuu wako.
Nipo tayari kulinda na kuheshimu mila na desturi za wazee wetu.
Haujamuona mwanangu?
Sijamuona.
Yeye nazungumzia Nasri, hujamuona? Sasa kwa ameenda wapi mtoto jamani? Basi sawa eh?
Halo?
Naomba tukutane nyumbani, kuna matatizo.
Matatizo gani?
Mtoto.
Samahani ndugu yangu, hapa mtaani kwetu Mwakyoma amepotelewa na mtoto, kwa hiyo ndo tuko katika pilika pilika ya kumtafuta. Vipi, unaweza ukawa umemwona?
Kibangule, mnachokitafuta mimi nakijua kilipo, ila siwezi kukwambia wewe. Nenda kamuite baba wa mtoto, ndio naongea naye.
Ndugu yangu, mbona kidogo nina wasiwasi kuhusu hicho ulichokiongea, na kama unajua alipo niambie basi, ili tuende tukamchukue.
Uchungu wa mtoto anayejua ni mzazi. Nenda kamwambie aonane na mimi kabla jua kuzama.
Si kawaida kwa mtoto kupotea, kwa sababu inaonekana mtoto sio mzururaji kabisa.
Ni kweli yule mtoto sio mzurulaji, lakini ndugu yangu, achana na mambo ya watu.
Imekuwaje?
Mtoto mume wangu. Nimerudi kutoka sokoni, sijamkuta mtoto ndani, na nimezunguka kote, hakuna mtu aliyemwona mtoto wetu. Sijui kaenda wapi.
Wewe mtoto ulimwacha wapi?
Mtoto nimemwacha ndani. Wakati naenda sokoni nimemwacha ndani na nikamwashia TV na nimemwambia sitoke ndani. Nimerudi nakuta mlango uko wazi na mtoto simuoni. Mume wangu, mtoto wetu sijui ameenda wapi.
Poleni sana ndugu zangu. Kaka Mwakyoma, nakuomba pembeni tuzungumze.
Kaka, kuna kitu hakiko sawa. Nilipopata taarifa ya kwamba mtoto wako amepotea, moja kwa moja tulienda kumtafuta, lakini katika kumtafuta tumekutana na mtu njiani na akaniambia hivi, anahitaji kuongea na wewe.
Sijakuelewa.
Amesisitiza kabla ya kiza kijaingia uwe umeonana naye.
Kamwona mtoto?
Mke wangu, kuna sehemu natakiwa niende ili nikathibitisha yale niliyoambiwa.
Mume wangu, yaani swala la mtoto nalipuuza, unataka uondoke uende sehemu nyingine? Kwa nini tusiende polisi mume wangu kwanza?
Kama unavyojua masuala ya sheria, ikishindikana kumpata mtoto ndani ya masaa 24 ndio unaweza kwenda kuripoti polisi.
Mume wangu, sheria hata kwa mwenyekiti mpaka masaa 24 kweli? Ameondoka. Wewe ni baba aina gani? Ni baba ambao una uchungu na mtoto wako. Na nakwambiaje, kama utachelewa kurudi mimi naenda polisi, tena polisi mwenyewe. Dashi, yeye ni mwanaume wangu, ana uchungu na mtoto wake kweli.
Dada, kuna mambo naona hayako sawa. Kwa taarifa nilizonazo, mume wako anajihusisha na mambo ya ushirikina, na huyu mtoto wenu anataka kumtoa kafara, na maanisha awe msukule, na ndio maana unaona taarifa ya kwenda polisi anakataa.
Unasemaje?
Ukubwa dawa. Kama unataka nikusaidie, nifuate.
Mlengwa nimeshamfikisha, unaweza ukamwambia kile ulichokuwa unataka kumwambia.
Kaka, mimi ndo baba wa mtoto, nimekuja kukusikiliza.
Unajua wewe, upotevu wa mwanao unasababishwa na uzao wenu.
Uzao wangu? Mbona sikuelewi?
Ngoja nikwambie jambo moja.
Kaka, nakusikiliza. Kibangule, ni ujinga gani unafanyia? Unajua sasa mimi na matatizo ya mtoto, alafu nakuja kunileta kwa mpuuzi kama huyu.
Maneno aliyoongea huyu baba ni ya ukweli kabisa. Mimi naona tumfuate tu, tunaweza tukampata mtoto wetu.
Mimi mwenyewe unavyoniona hapa nishaingiwa na mashaka na shemeji.
Yatupasa kufanya jambo hili kwa haraka zaidi kabla hatujapata matatizo jioni ya leo. Hata hivyo, kuna mtu mmoja alitaka kujipendekeza kutoa siri zetu, hivyo nikampatia adhabu, nikamfanya kuwa bubu ili asiharibu mambo yetu.
Kwanza nashukuru sana kwa kuendelea kuwa mwadilifu kwangu na kupambana na yoyote yule ambaye anapingana na mimi. Nakihitaji kile kiti na lazima nikikalie. Haiwezekani kabisa kile kiti kikaliwe na mtoto mdogo. Kinachonifurahisha ninyi nyote mnanipigania na lazima nikikalie kile kiti.
Hata hivyo, tukutoe wasiwasi, tupo pamoja na wewe bega kwa bega. Usiwe na wasiwasi, hatupo tayari kuona unashindwa kukalia kile kiti. Lazima ukalie, maana una sifa kuwa nacho.
Vizuri sana, nenda kawaambie washirika wote leo usiku natimiza ahadi yangu, namtoa kafara mjukuu wangu.
Bila shaka taarifa zimefika. Amani na iwe nawe kabla hujawa kiongozi.
Mkumbuka kuu, mlikotoka ndo kuna majibu sahihi kuhusu mtoto wenu. Kwa hiyo rudini.
Samahani, naomba niongee na simu.
Mdogo wangu, mbona huyu baba mimi simwamini kabisa. Moyo wangu una hofu sana juu yake.
Mimi naona tumsikilize kile anachokisema, kila kitu kitakuwa sawa.
Umefikia wapi?
Niko njiani nakuja nao.
Vizuri sana, nakuamini.
Samanini, kuna mtu wa muhimu nilikuwa naongea naye, namaanisha mambo ya biashara. Tunaweza tukaondoka.
Nimepata taarifa, nimeambiwa nije nikusikilize.
Pole
Pole sana mwanangu, haina haja ya kulia. Umefika hapa, kila kitu kitakaa sawa. Baba, naomba tuongee. Usiku wa leo inabidi tumtoe sadaka yule mtoto. Kwa hiyo inabidi tufanye mchezo wa kufitinisha mpaka muda utakapofika wa kumla nyama yule.
Nikutoe hofu, niachie huo mchezo, kwa sababu mchezo naujua.
Mwanangu, haya yote mumeo ndiye aliyesababisha kwa kutaka utajiri. Kwa uvivu wake wa kutafuta, ameamua kumtoa kafara mwanaye ili atajirike kwa haraka.
Kivipi mama? Eh? Ni inawezekana vipi mume wangu akamtoa kafara mwanangu? Eh? Mbona aliniingia akilini hata kidogo?
Huo ndio ukweli.
Sawa, kama huo ndio kweli unaojua wewe, unanisaidiaje ili niweze kumpata mwanangu?
Mimi nitakusaidia, na ukifika nyumbani hakikisha unakaa katikati ya mlango, maana mtoto yupo ndani.
Shikamoo babu.
Kaa kimya.
Kwani kuna shida gani?
Sikiliza, hapa hawezi kuongea mpaka mshumaa uzime, kwa sababu maono yake yanaona kupitia moto.
Babu, nyumbani kwangu kuna matatizo.
Najua kuwa una matatizo, lakini matatizo yapo kwenye uzazi wako. Ulitakiwa kufa wewe, lakini kwa sababu wewe ndiyo tegemezi, wakataka kumuua mwanao. Najua kwamba hata mke wako wamemlaghai, hawezi kukusikiliza tena.
Dashi mdogo wangu, unajua haya mambo hayafikiriki kabisa. Yaani inawezekana vipi? Yaani baba wa mtoto akaamua kumtoa kafara mtoto wake. Hmm? Yaani mwanaume ambaye Anajua hatuwezi kupata mtoto mwingine. Toka amepata ajali, dokta amemwambia hana uwezo tena wa kunipa mimi mtoto. Afu mtoto huyo huyo mmoja aende kumtoa kafara, Kwa sababu ya utajiri. Mbona mimi nimeridhika na biashara yake ya genge?
Unachosema ni cha ukweli kabisa, na kama hadithi hii, hadithi ya kufikirika kabisa. Unajua mume wako wa macho yangu mawili ninapomwangalia hivi, yaani ana tamaa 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 tamaa. Yaani yule inawezekana kabisa mwanawe kamweka kikoa ili amtoe kafara apate pesa. Mume wako wewe ana tamaa. Unajua mimi nikimwangalia yani mjanja mjanja mjanja, mtoto ameweka ndani amtoe kikoa. Yaani yule kabisa ni mchawi. Yaani anataka utajiri ule kwa kupitia njia ya mtoto wetu mimi na wewe. Dadangu usikubali. Yaani hili bega kwa bega tusikubali. Mtoto wetu mpaka amrudishe. Kama yeye mchawi, sisi vigagula. Ashindwi mtu hapa.
Sasa yaani kama haya maneno ni ya kweli na hii dawa niliyopewa na mganga pale ndani haingii. Yaani mpaka atakaponiambia tunamtoa mtoto ndani kwa namna gani ili awe hai. Yesi hapa kumua. Sasa mimi pale naenda nakaa mlangoni na siondoki. Mwache zurura anavyozurura. Ila akifika pale nyumbani haingii. Yaani mpaka nipatie mtoto wangu. Eti ananika kini macho simuone mtoto. Eh? Yaani mtoto ambaye nimepata uchungu hospitali siku 3. Leo aje kumtoa kafara. Kweli?
Yaani nakwambiaje, sio kutoka, hatuwezi kutoka mimi na wewe. Unapokanyaga wewe na mimi nakanyaga hapo hapo. Yaani pale tunakaa mpaka asubuhi. Arudi asirudi atakuja kutuona sisi pale tunamtaka mtoto wetu. Yaani kama ubaya ubwela. Mtoto wetu tunamtaka. Hatutaki mtoto tumpoteze yani kiwepesi wepesi. Kikoa. Utajiri una maana gani? Ah, dada usikubali. Yaani usikubali kabisa.
Na usiku wa leo ukichelewa, ndio mwisho wa kumwona mwanao. Binadamu, binadamu wabaya. Mwanao ikifika saa 6 anakufa. Sasa uchague wewe kumsaidia au kumwacha angamie. Nataka ukathibitishe mwenyewe kwa macho yako. Nenda kwenye nyumba ya baba yako, utakayemkuta kamuulize kile kitakachotoka kwenye kinywa chako. Mwanao wamemtegea njia panda, njia panda, na yule aliyewaambia naye wamemweka bubu. Binadamu, binadamu wabaya. Kuna dawa nitakupa, usipofata masharti ninayokuambia, basi watatoka na mwanao. Binadamu, binadamu wabaya.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Baba nimemkuta.
Ametoka. Vipi?
Nyumbani kwangu kuna matatizo.
Najua mtoto wako amepotea, si ndio?
Mama mdogo, wewe umejuaje?
Utu uzima dawa. Kwa hiyo mimi naelewa. Achana na hayo yote. Tutakuja baadaye mimi na baba yako kuja kuzungumzia hilo.
Asante.
Vipi?
Nimesikia sauti ya mtoto akiniita. Mama, una uhakika mwanangu hajaja hapa?
Naona sasa unataka kunivunjia heshima. Labda kwa sababu baba yako alioa mwanamke anayelingana umri na wewe. Kwa mizunguko yote ya kumtafuta mtoto, Kama ingekuwa ameshafika, si ningekwambia?
Samahani.
Njia panda, njia panda.
Kitu ambacho natamani ni wewe kuwa mbadala wangu, maana najua Kizigo hawezi kushinda kwa sababu hawezi kutoa kafara ya mjukuu wake, lakini mimi nipo tayari kutoa kafara ya mwanangu. Kwa hiyo nahitaji wewe uwe msaada wangu, uweze kunitetea ili nipate kile kiti, na nikishapata kile kiti, nahitaji wewe uwe msimamizi wangu wa kila kitu, yaani uwe mkono wangu wa kushoto.
Labda mimi nikutoe shaka, niko tayari kupambana kwa jasho na damu nihakikishe unakikalia kile kiti, kwa sababu imani yangu inanipa wewe ukikalia kile kiti na mimi kuna kacheo kidogo nitakapata.
Mke wangu, nimetoka kupambana kuhusu swala la mtoto, hivyo haina haja ya kulia sana. Mtoto wetu atapatikana tu. Mbona huongei chochote? Ina maana hautaki kujua nini kimejiri kuhusu mtoto na nimefikia wapi?
Hivi mume wangu, wewe ni baba wa aina gani? Baba mpumbavu asiyekuwa na akili. Ha? Unaniuliza maswali ambayo majibu yake unayo. Eh? Unataka nikujibu nini? Hmm? Niongee nini wakati kila kitu umefanya wewe? Eh? Najua kila kitu ulichokifanya. Kama unaujua huu, hata mimi naujua huu. Mwanaume ambaye nilikuwa nikikutegemea na kuamini kwa kila kitu, leo hii unataka kumtoa mtoto wetu kafara kwa sababu ya utajiri. Eh? Nilikuambia nimekuja hapa kutafuta mali. Eh? Mbona nimeridhika na hali yako? Mwakyoma, mume wangu, kwa nini umefikia hatua hii? Mtoto wetu ni huyo mmoja tu. Eh? Kweli mali.
Mke wangu, hebu naomba tuende ndani tukazungumze, nikuhadisia hayo ambayo nimeambiwa huko.
We! Koma. Kwa taarifa yako, nimetoka kwa mganga na nimeambiwa kila kitu, kuwa umeniweka kiini macho. Mtoto yupo ndani, mimi simuoni. Sasa unataka kuingia ili umalize kazi yako, si ndio? Sasa umekiona hiki, nitakutoboa toboa, mpumbavu mkubwa wewe. Jaribu kuingia.
Shemeji,
We shemeji, sura imeumbwa na haya. Kwa taarifa yako, sisi tunajua yote unayofanya. Yaani wewe kutoka sisi kiini macho, mtoto yupo ndani, unataka mtoe kafara, unatuzulisha sisi mitaani.
Kwa taarifa yako, hapa tuondoki na wewe uingii ndani mpaka tuletee mtoto wetu, la sivyo ndani uingii. Na kama wewe unajua mchana, sisi tunajua usiku. Tunataka mtoto wetu hapa.
Vipi, umeshamwandaa vizuri ili tuanze safari?
Ndiyo mume wangu, nimeshamwandaa, nimempatia dawa ya usingizi. Mpaka tutakapofika hawezi kuamka.
Vizuri sana, kajiandae vizuri ili tuanze safari.
Gomba.
Taisi.
Gomba.
Taise.
Wote tupo hapa kwa ajili ya kusubiri kafara, na imani miungu itafurahi kuipokea kafara na kuachia hiki kiti. Kwa hiyo naomba tuwe tuna subira kwa ajili ya kusubiri kafara. Gomba.
Taise.
Gomba.
Taise.
Huu usiku una shida naye gani mume wangu? Matatizo yako na familia yako, usitaki kumponza mume wangu.
Shemeji, kwanza samahani, lakini pia nilikuwa nataka Kibanguli anirudishe kule alikonipeleka mchana.
Matatizo yako wewe na familia yako uende ukayamalize mwenyewe. Hii nyumba uione kama kituo cha polisi. Sitaki uniumizie mume wangu. Unajijua kabisa familia yako wewe ni wachawi. Unataka kuniponzia mume wangu? Ona sasa, umeniamshia mume wangu usiku huu na baridi. Kwani mbona uko hivyo? Una nini hasa?
Mke wangu, kuna nini hapa?
Kaka, kwanza samahani kwa usumbufu. Nyumbani kwangu mambo hayapo sawa kabisa. Maana nimerudi nyumbani nimekuta mke wangu kachachamaa sana. Anasema akaenda kwa mganga na kaambiwa mimi ndo nimemficha mtoto ndani. Hivyo hakuna mtu anaweza kuniamini zaidi yako kaka. Naomba msaada wako na naomba unisindikize kule tulikotoka mchana.
We! Unaomba msaada usiku huu? Yaani umtoe mume wangu mimi ndani akakusaidia wewe kwa mambo yenu ya kichawi? Kama umetumwa, sio kwa pingili. Wewe, ingia ndani. Naomba ingia ndani. Na wewe, sitaki kukuona kwenye hii nyumba yangu. Matatizo yako na familia yako ya kichawi kamalize kwenu.
Gani tena mke wangu? Mbona mimi hakijanitokea hiko kitu?
Hebu ngoja. Vipi?
Nahisi Sailata kuna mchezo ananichezea. Anakitaka kile kiti.
Sasa tunafanya nini mume wangu?
Najua kitu gani nitafanya.
Mkuu, mi naona tumeshasubiri kwa muda mrefu, na kwa imani yangu sidhani kama Kizigo anaweza kuleta kafara, lakini mimi naweza kuleta hiyo kafara bila hata kuiandaa.
Ni kweli kabisa unachokizungumza mkuu. Tumeshamsubiri sana bwana Kizigo hajatokea. Mimi naona tu bora tumkabidhi Sailata kiti, kwa sababu tutakuja kukasirisha Mungu wetu akaja kuwa mengine.
Hapana, tunahitaji kuwa wavumilivu na subira.
Subira ya nini tena hapo mkuu? Tumesubiri kwa muda mrefu.
Mi nadhani majibu yote ni sawa tu. Tunaweza tukaendelea kusubiri au akatoa kafara mtu mwingine, ili tusiweze kuikasirisha miungu yetu, maana hicho kiti hakijakaliwa na mrithi kwa muda mrefu sasa.
Mume wangu, hapa naona kabisa tumeshakwama, na inavyoonekana hiki kiti mnagombea watu wengi sana, maana sio kawaida. Ninachokushauri mume wangu, kwa nini usitoe taarifa?
Hapana mke wangu, haiwezekani. Siwezi kuwa dhaifu kiasi hicho. Ninapotoa taarifa kutaka msaada, basi nitaonekana mimi sio kiongozi ninayefaa, tena kiongozi dhaifu kabisa. Mimi nataka kukalia kile kiti na lazima nikae. Hata kiongozi aliyotangulia alisema endapo atakapoondoka, na maanisha atakapofariki, mimi ndio kukikalia kile kiti. Sasa siwezi kuruhusu mtu yoyote akalie kile kiti, penginepo mimi nife.
Nakuelewa mume wangu, tunaomba dua ili tuweze kulitimiza kabla hapajapambazuka, maana itakuwa ni hatari sana.
Hayo ndio maneno. Basi niaminie mumeo, naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Moyo wangu umeanza kuwa na wasiwasi, maana Kizigo hajawahi kushindwa na kitu. Nahisi kuna tatizo.
Mimi mwenyewe moyo unanienda mbio, nahisi kutakuwa na tatizo, kwa sababu Kizigo hajawahi kushindwa na jambo.
Mbona mnaanza kuleta mambo ya Uswahili? Mara mwingine moyo unadunda, mwingine moyo unamwenda mbio. Mimi nadhani Kizigo mwenyewe hayuko tayari kutoa kafara, kwa sababu yule ni mjukuu wake wa pekee, na ukizingatia anampenda sana. Lakini nipeni kiti hicho, mimi niko tayari kutoa kafara, tena muda wowote ule, tena ya mwanangu ninayempenda. Mimi nadhani hilo mkuu halina shida, ni wewe tu kutoa amri nikalete kafara.
Mkuu, tusipoteze muda kuulizana maswali. Nadhani tunajua uwezo wako. Kikubwa ni kuchukua chungu tuangalie ni changamoto gani anayokutana nayo Bwana Kizigo.
Hii si michezo hii mkuu. Mtu anazunguka zunguka tu na mwanaye na mke wake. Hii ni michezo ambayo tumeshaizoea. Mtu akiwa anahitaji kumtoa mwanaye kafara ambaye anampenda, anashindwa, anaanza kujizungusha zungusha. Sisi ni watu wazima na hii michezo tumeshaishuhudia mara nyingi tu. Nipeni kiti mkuu, kwa kuwa mimi niko tayari muda wote kutoa. Huu ni utoto.
Anacheza na akili zetu tu. Sisi ni watu wazima, tusiwe kama watoto wadogo. Anashindwa kuelewa farasi alompanda yeye, si tumempanda mama yake enzi hizo. Nini sasa? Kwani sinawezekana akakabidhiwa kiti Sailata? Apewe, maisha mengine yaendelee. Kwanza Sailata ana uwezo kuliko yeye, pia anaweza akakalia kiti na akakiendesha vizuri kabisa, na ana uwezo akatoa mwanawe, tena ni mwanawe, sio mjukuu wake, atoe. Lakini pia ni miungu yetu, tunaichelewesha kuipa kafara. Huoni kama itakuwa hatari hii nyingine?
Nahisi kuna tatizo. Njema, Vava pamoja na Gama.
Kadri tunavyozidi kukaa ndivyo tunavyozidi kuichukiza miungu yetu. Mimi naamini huu ni mchezo tu, maana tayari kuna vitu nimevisikia sikia.
Kivipi?
Ikumbukwe kwamba Kizigo alishindwa kumtoa mwanawe Mwakyoma kwa sababu ndo mtoto pekee ambaye anampenda na pia anamsaidia katika shida. Akaamua kutoa uzao wa Mwakyoma kwa ajili ya kafara. Sasa mnavyofikiri leo anaweza kumtoa mjukuu wake hali ya kuwa anajua kabisa ndo mjukuu pekee aliyobaki na mwanawe hawezi kupata mtoto mwingine tena?
Mbona kama vitu mnavyoviongea vinaniingia akilini? Nashindwa kuelewa. Kuna mchezo hapa, sio bure.
Hata mimi nimejitahidi kucheza michezo yote kwa mke wake.
Sasa si unaona mkuu, ina maana mama Njema na Vava walikuwa wanaujua mchezo mzima, walikuwa wanatuchezea akili tu muda wote huu. Ila mimi sing'ang'anii kiti, acha tusubiri, muda utaongea, maana hii ni vita baridi.
Binadamu, binadamu, kuna harufu naisikia, wabaya wamepita hapa, wamepita hapa. Binadamu, binadamu. Unaona nini?
Naiona nyumba anayoishi baba yangu.
Binadamu, binadamu. Kuwa uyaone, walimwengu ndio wabaya, udugu ndio mbaya, hasa kwa ndugu anayekupenda. Nikikuonesha huwezi kuamini. Unataka kuona, unataka kujua upande wa pili wa baba yako. Pumzi ya mwanao iko hai, inapumua, lakini ungeshindwa kuweka ule mfupa, ungekuwa umekwisha lia kilio cha mwanao.
Sasa nataka nikuoneshe vile alivyo baba yako, lakini uwe na moyo wa ujasiri kama ulivyokuwa mwanaume. Matendo ya baba yako hayawezi hata kupokelewa na Mungu mbinguni. Binadamu, binadamu,
Baba.
wewe ni mtoto wa kiume. Kuna ulimwengu wa kiza na roho, kuna mchana na usiku, kuna kazi aina mbili za mwanadamu. Wengi wanapenda ushirikina wa kushinikizwa. Binadamu, binadamu, kaa kimya, utamkosa mwanao, utalia machozi ya damu kwa sababu kizazi chako kimefika mwisho. Baba yako alikufunga kizazi chako ulipopata mtoto mmoja. Yule mtoto anatakiwa awe kafara. Funga kinywa chako.
Kiukweli nimeshangazwa sana na sijui ni nani ananifanyia huu mchezo wa kipumbavu kiasi hiki. Yaani mimi ni mtu wa kushindwa kupeleka kafara. Inanisikitisha sana, na nikimtambua huyu mtu anayenikwamisha katika mipango yangu, haki ya Mungu nitadili naye.
Hata mimi namuhisi unayemuhisi, iwe isiwe, Sailata anahusika kwa asilimia zote kwenye huu mchezo.
Lakini nimeangalia kwenye chungu changu, naona kiza tu, simuoni mtu anayenikwamisha. Na kama ni Sailata, Sailata hana nguvu za kunizidi mimi.
Kizigo, hauhitaji kutumia haraka sana au kutumia nguvu nyingi kumjua anayehusika, lakini nimeagizwa na kiongozi baba nikuletee taarifa huyu mtoto arudi kwao,
Kivipi?
kwa sababu huyu mtoto akiendelea kukaa hapa kwako italeta madhara makubwa sana. Na hii kazi tumwachie Bi Mkunga, atamaliza kila kitu. Na huu mchezo anaenda kucheza Bi Mkunga, watamleta mtoto kwa mikono yao wenyewe.
Nyie mmepata wapi nguvu za kulala hapa? Mtoto yupo humo ndani, natamani nikamsaidie, lakini nashindwa kwa kuwa hapa pana zindiko kubwa sana linaniogopesha. Sasa naomba chukua maji nifate.
Saba ya usiku analia, mchawi kaua yeye analia, mchawi kaua yeye analia, mwenyewe lambalamba, saa 7 ya usiku analia, mchawi kaua yeye analia, mchawi kaua yeye analia, uongo amemwita mwenyewe lambalamba, saa 7 ya usiku analia.
Mchawi kaua rambaramba muongo
Mchawi kaua yeye analia, uongo. Mchawi kaua yeye analia, uongo. Tumwita mwenyewe lambalamba, saa 7 ya usiku analia, mchawi kaua yeye analia.
ramba ramba, uongo.
Hapa ndio njia panda, mtoto ndipo alipopotelea. Mumeo alienda kwa mganga, akaambiwa amtegee njia panda, na yeye hapa ndipo alipofika kufanyia hiyo dawa, na ndiyo maana kule nyumbani mtoto hawezi kuonekana kwa sababu ya kiza kinene kilichopo kwa ajili ya lile zindiko la pale mlangoni. Sasa basi, nakupatia hii nazi uweze kuvunja ili uondoe mazindiko yote aliyatega mumeo, ili mtoto aweze kupatikana na kuonekana. Shika, usiogope. Vunja hapo, usiogope. Sasa unaweza kurudi nyumbani, utamkuta mwanao.
Nenda nyumbani, mtoto wako amerudi nyumbani, wamemrudisha wenyewe. Usimwambie baba yako kuwa umekwenda kwa mganga. Jifunze kukaa kimya. Ule mfupa niliokupa uweke, nimeweka na kiza ndani yake, kwa hiyo hawatatambua ni nani anayecheza huu mchezo mpaka watumie maarifa makubwa. Kuna kitu baba yako anakihitaji. Baba yako anahitaji uongozi. Binadamu, binadamu wabaya. Hii vita ya kwanza umeishinda, lakini bado vita kubwa mbele yako. Kuna jambo inatakiwa ulifanye. Watarudia tena kumtegea njia panda. Binadamu, binadamu wabaya. Kwa hiyo nenda nyumbani, ujiandae kwa vita inayokuja. Nenda.
Tunakusanya tunatia moto uchawi, tunakusanya uchawi, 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 tunatia moto uchawi.
Uchawi
Ha, Nasri. Ha, mwanangu. Mwanangu umerudi? Hey, ulikuwa wapi baba? Asante Mungu.
Dada ndo yeye huyu.
Hey, Nasri.
Haya, ndugu, kulikoni? Mbona zunguka zunguka kwenye nyumba za watu kama afande anatafuta genge la vibaka? Kuna shida?
Shida ipo. Nilikuwa naangalia hapa kitu gani ambacho kilichofanyisha nyinyi jana msituletee kafara, muwe mnazunguka tu hapa nyumbani kwenu, ila nimegundua hakuna lolote, mnatuigizia tu, kuna ujanja ujanja mnaoleta. Sasa sikiliza, kama mmeshindwa mseme mapema. Wapo watu wengi sana wanaweza wakatoa kafara na wakakalia kiti, si lazima nyinyi.
Sikiliza, iyo ngozi ulioweza kujivisha kwa watu, basi baki nawe hivyo hivyo. Laiti kama utaingilia mambo ya watu, hata hicho cheo cha utumishi utakikosa, utakuja kudhalilika vibaya. Usipende kufuatilia mambo ya watu.
Nimekuelewa vizuri ulivyozungumza, lakini nahisi kama vile nitakuwa mimi mwenyewe nina makosa. Wewe ni wa kike, nakupa sara moja tu kwa mume wako, akifika mwambie kama ataendelea na huu ujanja ambao anauleta itamgharimu, tena itamgharimu pakubwa sana, kwa sababu mimi sitokubali kupoteza nguvu zangu na kuonekana mzembe kwa kuikosea miungu yangu, kwa sababu leo hii navimba, naaminika na jamii, naonekana mchungaji bora, lakini hizo nguvu nazipata kupitia hiyo hiyo miungu. Kwa hiyo sitokubali kuikosea miungu yangu. Kama mmeshindwa, mwachie ngazi mapema. Wapo watu wako tayari kutoa sadaka tena zaidi ya nyinyi ambazo mnazotaka kuzitoa.
Umemaliza?
Nimeweka kituo, ila nitamaliza nitapokutana na mume wako.
Ah, mke wangu, mbona mabegi?
Usichokijua hapa nini? Yaani usichokielewa hapa ni nini mume wangu?
Mke wangu, naomba unisikilize. Najua wewe hujui kitu chochote, ila kuna watu wanatuzunguka. Nataka nikwambie nani anatuzunguka.
Unachekesha sana. Tena unachekesha waliolala. Wametuzunguka, wewe ndio umenizunguka. Hivi unadhani sijui michezo yako yote? Yaani uliniweka kiza ili simuone mtoto wangu. Sasa mtoto nimempata. Kwa taarifa yako, pale pale njia panda ulipoenda kumpotezea mtoto wangu, ndipo pale pale nimeenda kuvunja nazi na nimempata mtoto. Naona macho yanakutoka tu kama mjusi kabana na mlango. Unashangaa? Ulikuwa hujui kama utamkuta mtoto nyumbani? Mtoto ndio huyu hapa baba. Sasa ninachotaka hapa, nahitaji talaka yangu.
Mke wangu, umefikia hatua ya kudai talaka? Mbona ya mambo yanazungumzika tu?
Sasa nina faida gani kukaa na wewe? Yaani mwanaume ambaye huna shukurani, yaani unatafuta mali kwa kumuua mtoto? Ipo siku utaniua na mimi. Sasa ngoja mimi na mwanangu tuondoke tukaishi mbali ili wewe uishi na hizo mali zako. Si unatafuta mali, kamtoe babako au mamako.
Mke wangu, naomba unisikize kwa makini.
Wewe ni mke wangu na utabaki kuwa mke wangu. Mimi siwezi kutoa talaka.
Koma! Nilikuwa sio mke wako tena. Ninachokihitaji hapa ni talaka yangu. Mke wako? Mimi nakaa na mwanaume ambaye hajielewi, hajitambui, mwanaume mwenye tamaa. Una tamaa ya pesa? Ni kwamba nifuata pesa hapa? We. Naomba talaka. Naomba talaka yangu, mpumbavu wewe.
Shemeji.
Shemeji nini? Acha unafiki, mpe talaka yake. Yaani usipompa talaka yake utamletea nyumbani. Yaani hapa nginjanginja na mabegi yetu nyumbani. Hiyo talaka utamletea nyumbani. Udugu wangu, yaani angefanikiwa kumpata huyo mtoto kumtoa kikoa, ingekuwa zamu yako. Nisikilize mimi. Hapo tunabeba mabegi mguu kwa mguu mpaka nyumbani. Talaka nyumbani.
Mjalana mkubwa wewe. Sasa baki. Ishi unavyotaka wewe. Kuhusu mimi sahau.
Niangalie mimi. Tamaa za mali tu. Nyo, ilo. Siniangalie mimi.
Nakwenda mbele wanirudisha nyuma, si mnaona. Nakwenda mbele wanirudisha nyuma, si mna. Binadamu wabaya wanirudisha nyuma, si mna. Binadamu wabaya wanirudisha nyuma, si mna. Aya, nakwenda mbele wanirudisha nyuma, si mnaona. Nakwenda mbele wanirudisha nyuma, si mna. Binadamu wabaya wanirudisha nyuma, si mna. Binadamu wabaya wanirudisha nyuma. Allah, nakwenda mbele wanirudisha nyuma, si mnaona. Nakwenda mbele wanirudisha nyuma, si mna. Binadamu wabaya wanirudisha nyuma, si mnaona.
Binadamu, binadamu wabaya, simama. Binadamu, binadamu wabaya, unachelewa kujifungua, shida ipo kwa mama mkwe wako. Mama mkwe wako ndiye anayekufanyia haya, amefunga hiki kiumbe, anajua kikizaliwa hiki kiumbe atakosa malezi kutoka kwa mwanaye, atakosa msaada kutoka kwa mwanaye. Anahisi mwanaye atampenda mtoto wake kuliko mama yake. Amekifunga hiki kiumbe, na hiki amekifungia nyumbani kwako wewe mwenyewe, kwenye jalala lako. Sasa kuna dawa nakupatia, utaipaka, kisha utakwenda kwenye jalala lako, katikati ya mgomba uliokwisha kukatwa ndizi, kuna kiumbe cha uchawi kimechomekwa. Kachomoe, kisha fungua, alafu tupa. Binadamu, binadamu wabaya, sitaki hata mia yako. Ukipona utaleta sadaka. Nenda.
Tumekuja kwa nguvu za Maulana na tutarudi kwa nguvu za Maulana.
Za Maulana na tutarudi kwa nguvu za Maulana.
We tumekuja kwa nguvu za Maulana na tutarudi kwa nguvu za Maulana.
Tumekuja kwa nguvu za Maulana na tutarudi kwa nguvu za Maulana.
We tumekuja kwa nguvu za Maulana na tutarudi kwa nguvu za Maulana.
Tumekuja kwa nguvu za Maulana na tutarudi kwa nguvu za Maulana.
Tumekuja kwa nguvu za Maulana na tutarudi kwa nguvu za Maulana.
Tumekuja kwa nguvu za Maulana na tutarudi kwa nguvu za Maulana.
We tumekuja kwa nguvu za Maulana, ya Allah, tutarudi kwa nguvu za Maulana.
Tumekuja kwa nguvu za Maulana na tutarudi kwa nguvu za Maulana.
Vipi, umeshalifuatilia lile jambo?
Ndio nilienda baada ya kutoka kanisani, lakini kitu ambacho nilichogundua ni janja janja tu zinaendelea. Kiufupi, kama kuna michezo fulani hivyo wanatuchezea chezea. Sasa inahitajika tushikilie ambapo tulipo, kwa sababu tukifanya masiara watatupanda kichwani.
Sawa, lakini nakuhitaji sana. Nahitaji uwe bega kwa bega na mimi kwenye huu mpango mpaka nitakapokalia hicho kiti, na naamini nikikalia hicho kiti kuna zawadi nzuri sana utapata.
Labda tu mimi nikutoe shaka, mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe na niko tayari kupambana kwa jasho na damu nihakikishe unakalia kiti. Wewe unaofikiri hata mimi uongozi siutaki? Mimi najua bwana, ukikalia kile kiti kuna nafasi na mimi nitakuwa naye. Ila wameanza kuwa na mashaka na wewe kwa jinsi wanavyoonekana.
Mimi wapumbavu, achana nao. Kikubwa ni mimi kukalia kiti, hayo mengine
Sasa naona wateja papa papa wanakula tu ndizi kama nyama. Bosi haupoi.
wangejua kuwa wanachokila ni kinyesi, sidhani kama angefakamia kiasi kile.
Kumbe wewe ni noma, wewe ni mchawi kweli.
Yaani vile ni vinyesi vya aina mbalimbali wanavikusanya mahospitalini, alafu na vimix kwa pale ni vinyesi vya aina mbalimbali. Wache yale.
Bosi, wewe haufai, wewe hatari,
Da mtu. Ah, tayari bwana. Ndizi zako tamu kweli. Yaani utamu kunoga.
Aha. Karibu tena, unaweza ukaongeza.
Ah, niongeze? Ah, asante. Wewe ndo baya.
wewe hatari. Haka mtu anakula kinyesi anakifurahia, anakiona kitamu. Wewe ni noma, lazima nami nifuate nyayo zako.
Mimi kukalia kile kiti sio mchezo mchezo, nakiweza.
Kaka, samahani kwa usumbufu, nahitaji msaada wako tena. Unajua nyumbani mke wangu amekosa kabisa uaminifu na mimi na amechukua hatua ya kuondoka. Hivyo naomba unisaidie ndugu yangu, nafanyaje?
Pole sana ndugu yangu kwa changamoto zote unazozipitia, ila kwa sasa hakuna mwanadamu yoyote yule ambaye anaweza kukuamini, hata ongee lipi. Sasa naomba nikushauri kitu kimoja, wewe kama mwanaume mwenzangu, jaribu hili swala mpelekee baba yako, uone atasema nini.
Kaka, ni baba yupi unayemzungumzia eh? Huyu baba mshenzi ambaye anafurahia mimi matatizo yangu ndio niende tena nimpelekee matatizo mengine kweli kaka?
Naomba unisikilize. Siku zote tatizo halitatuliwi kwa tatizo. Kuwa mwerevu, unaweza ukapata suluhisho ya matatizo yako. We nenda kwa baba yako, utapata suluhisho ya matatizo yako.
Baba,
Marhaba, hujambo?
sijambo. Mnaendeleaje hapa?
Salama.
Baba, nyumbani kwangu kuna matatizo. Mtoto wangu amepotea. Lakini nilikuja hadi hapa nikamkuta mama mdogo. Nilipompa taarifa alisema mnajua. Kitu ambacho kinaniumiza na kunishangaza, sijaona ushirikiano wako tokea jana mpaka hivi sasa. Hivi tunavyoongea, mke wangu nyumbani ameondoka. Anadai kuwa mimi ni mchawi na ndo nimesababisha mpaka mtoto amepotee. Sielewi hii imekaaje baba.
Unachoshindwa kuelewa wewe, hata mimi pia nashindwa kuelewa. Unaona huu mfupa? Aliyeweka huu mfupa hapa kwangu ndo aliyesababisha mimi niwe mzito kwa kila jambo.
Baba, sasa matatizo yangu na familia yangu yanahusikaje na huu mfupa? Mimi nilikuwa nakuomba uende ukweni kwangu ukazungumza na wazee wenzio ili mke wangu aweze kurudi.
Kwa hilo usijali, nitalifanyia kazi. Na kuhusu mtoto, mtoto wako yupo hapo nyumbani.
Mtoto wangu yuko hapa? Ina maana mke wangu alivyoondoka nyumbani ndo amekuja kumwacha mtoto hapa?
Ndio. Unataka mpeleke wapi? Na hapa ni nyumbani kwao, au ulihitaji aondoke naye? Hata hivyo amefanya jambo la ustaarabu sana kumleta nyumbani kwao.
Baba, naomba mtoto niende naye.
Hapa mtoto haendi popote mpaka mtakapomaliza matatizo na mkeo, mambo mengine yatafuata.
Kwanza pole sana kwa msiba uliokukuta ndugu yangu, lakini pia kiimani tunaambiwa kulu nafsi zaikatul mauti, ina maana kila nafsi itaonja umauti. Kwa hiyo usiwe mnyonge sana, usije ukakufuru Mungu. Lakini pia kuna vijana wamekuja hapa kwa lengo la kuja kuchimba kaburi, lakini kuna taarifa nimezisikia kwamba huu msiba hauzikwi hapa, unasafirishwa. Sasa je, tuwaruhusu wachimbe kaburi au tusubiri?
Nimekuelewa sana kaka Nibra. Ni kweli naumia juu ya msiba wa mke wangu, na nilipanga msiba nisafirishe nende nikazike nyumbani Mbeya pale Tukuyu, lakini hapana, nimeamua huu msiba utazikwa kesho na utazikwa hapa hapa katika makaburi ya Waislamu, hautosafirishwa.
Ndugu yangu, uko sawa kweli wewe? Wewe si Muislamu? Ina maana haufahamu taratibu za Kiislamu za semaji? Katika Uislamu kuna mambo matatu hayatakiwi kucheleweshwa. Kwanza kabisa, mtu anapotaka kusilimu hatakiwi kuchelewesha. Pili, mtu anapotaka kuoa au kuolewa. Na tatu, mtu anapokufa hatakiwi kucheleweshwa kuzikwa. Sasa wewe unataka kuchelewesha kuzika, ina maana unataka kwenda kinyume na taratibu za Kiislamu, si ndio?
Nimekuelewa barabara kaka Nibra, lakini siku hizi ya Musa yastaajabishi, ila ya Firauni ndio anastaajabisha. Subiri uone mpango wangu ni upi, ila kama ukituliza kichwa, nadhani ikifika kesho utanielewa nini maana yangu.
Basi sawa, kwa kuwa wewe ndio mwenye msiba, Na huu msiba unakuhusu wewe kwa asilimia kubwa. Mimi siwezi kukupangia. Fanya vile ambavyo unaamua wewe.
Kaka, kwa nini unazuia watu kuzika? Hujui kama unatuzalilisha sisi familia yako?
Nawadhalilisha? Nawadhalilisha kivipi? Au najidhalilisha mimi mwenyewe? Dada, ina maana kuwa umejisaulisha kwamba huyu alifariki ni mke wangu mimi? Ina maana utambui kama huyu alifariki ni mke wangu mimi? Sasa basi, kitu ambacho nimeamua mimi, mke wangu hazikwi.
Sawa, wewe ndo mwenye maamuzi ya mwisho, kwa sababu wewe ndo mwanaume peke yako uliobakia. Lakini kwa nini unaamini imani za kishirikina?
Mimi nimeota ndoto. Nimeota ndoto mbaya sana ambayo inaashiria vitu vibaya. Kwa hiyo siwezi kuruhusu mke wangu azikwe leo mpaka nipate mwafaka sahihi. Mke wangu kafa kweli au kafa kwa mkono wa mtu. Huyu aliyefariki ni mke wangu mimi. Kwa hiyo siziki, haki ya Mungu, siziki.
Dada, hivi unaelewa kinachoendelea hapa?
Kinaendelea nini tena hapa mdogo wangu? Mbona unaanza kunitisha?
Huyo Machibi anahisi kwamba dada yake ndo kamuua mkewe.
We.
Ndio nakwambia hivyo. Sijui ni ugomvi wa mahari, sijui ni nini, sijui ni mashamba shogangu, hata sielewi, lakini habari ndio hivyo. Hivi ninavyokuambia hivi, Machibi anataka kwenda kwa mganga amlete hapa msibani, maana aamini kama mke wake kafa kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Basi ngoja nikape taarifa watu. We.
Nakujua dadangu wewe, kimdomo sije ukatoa tukadhalilika hapa. Aka mimi nakukataa, kwani humu si
Kama mkwenye ndo hayo msibani, mbona aibu naona mie? Yaani misiba ikitokea katika familia lazima utata ukose. Sijui kwa nini. Mbona hivyo kwa hayo huko kuhangaiki hivyo? Akifa ndo kila mtu hea hea hea. Aibu naona mie kweli.
Kaka, karibu ndani, maana naona mara zote tunaongelea nje. Karibu.
Ah, usijali. Kaka, kwanza naomba samahani kwa usumbufu, lakini naomba usinichoke. Kuna mambo yanaendelea nyumbani kwangu ambayo sielewi, hivyo nilikuwa naomba unisindikize tena kule kwa yule mganga, kwa sababu kuna mambo ambayo natamani kuzungumza naye na wewe ukiwepo.
Ni jambo gani hilo ambalo nataka kuzungumza naye wakati mtoto ameshapatikana?
Mke wangu amemchukua mtoto, amempeleka kwa baba yangu. Sasa naona kabisa mtoto ndio yuko kwenye mdomo wa simba, yaani yuko karibu zaidi na hatari. Hivyo nahitaji unipeleke kwa yule mganga ili tujue tunafanyaje.
Wahenga walisema mchawi mpe mtoto akulelee, na kama mtoto yuko kwa baba yako, basi mtoto yuko sehemu salama, na ikitokea siku mtoto akaletwa kwako, basi jua hapo atakuwa sehemu ya hatari sana, kwa sababu muda wote ule atakuwa na windo. Na kitu kingine kuhusu swala la kwenda kwa Tano, nilikuwa naomba kwanza ulisitishe, kwa sababu mtoto yuko sehemu salama.
Kama umenizibua masikio hivi.
Shoga yangu, kuna taarifa yoyote kuhusu ya mambo yanaendelea hapa msibani?
Hapana. Kwa nini?
Nasikia kaka yako kagoma mkewe asizikwe. Kisa ana wasiwasi na kifo cha mkewe.
Wewe Stefani nani kakwambia?
Shoga yangu, wenye watu wengi hakukosekani neno lolote. Kaka yako ana wasiwasi ya kifo cha mkewe, huwa kuna mkono wa mtu. Hivyo amepanga kwenda kwa mganga.
Inabidi wewe ubaki na mtoto, maana Machale amenicheza. Tukienda naye tutahisiwa vibaya.
Sawa mume wangu, haina shida, ila kuwa makini na Sailata. Yaani Sailata huyu naomba kuwa makini naye sana. Lakini pia mume wangu, usipite njia kuu, nahisi kuna vizingiti vimewekwa kwa sababu Machale amenicheza pia. Pitia njia ya huku ambayo yenye mibuyu mikubwa, hiyo itakuwa ni salama kwako.
Sawa, nimekuelewa, ila na mimi bado nafikiria ni nani huyu anayemsaidia mwanangu Mwakyoma.
Hilo kweli. Alafu kila tukipiga hatua basi Mwakyoma anakuwa mbele yetu. Hilo jambo linanikwaza sana. Basi wewe nenda, usije ukachelewa.
Gombani. Gombani.
Awali ya yote niseme samanini sana kwa kilichotokea mpaka kufikia hatua nimeshindwa kutoa kafara ya mjukuu wangu. Hiki kitu mimi kinanifikirisha sana. Nawaza na kuwazua, ni nani anayetoa msaada mkubwa kwa mwanangu?
Kizigo, unasema ulikutana na nini?
Na tego.
Ah, tego. Kikawaida ukitegewa tego, kifaa unachokutana nacho asubuhi unakitumia kukiangalia katika dira picha yako. Wewe uliona nini?
Mimi niliona kiza.
Kiongozi baba, mi nadhani hiyo ni michezo tu, maana kikawaida mfupa aliyoukuta Kizigo na kwa dira picha zetu ulizotukabidhi, ni lazima angeona ni nani aliyemfanyia huo mchezo katika dira picha yake. Iweje aone kiza? Kuna mchezo anatuchezea.
Jamani, anachokizungumza Kizigo ni cha kweli kabisa. Alipoangalia kwenye dira picha yake aliona kiza.
Jamani, msitubabaishe. Naona janja janja zimekuwa nyingi sana. Sasa labda tu niwaambie kitu kimoja. Mimi nguvu nilizokuwa nazo huwa nategemea kafara ambazo tunazozitoa. Sasa mnapochelewa kutoa kafara za damu, ujue kabisa kwamba mimi napoteza nguvu zangu, waumini kanisani wanapotea. Mimi maisha yangu naendesha kupitia hizo nguvu. Sasa naona ujanja ujanja umekuwa mwingi hapa, tuelewane, kila mtu kaja na uchawi wake hapa, tunaongezea tu, itapigwa vita ya wenyewe kwa wenyewe hapa, patakuwa pakaliki.
Kaka Kizigo, umesema umewekewa tego. Na hilo tego umesema ni mfupa. Sasa je, huo mfupa uko nao?
Ndio, ninao.
Kiongozi baba, kawaida unapowekewa tego, basi unapoliona hilo tego, ukiweka kwenye dira picha yako, ni lazima uone nani aliyokuwekea hilo tego. Hivyo kwa kuwa amekuja nao, basi ni vyema aweke kwenye dira picha yetu, maana dira picha yetu haijawahi kuongopa hata siku moja.
Hapa kuna mchezo, kuna mtu anajaribu kutuchezea akili, ila atafahamika.
Nimezisikia nyayo zako toka ulikotoka. Vipi, mbona usiku?
Ah, samahani mama, nimeota njozi mbaya, nikaona nije nimwangalie mtoto yuko salama.
Yaani inafikia hatua mpaka sisi wazazi wako hutuamini. Huyu mtoto si yupo nyumbani kwao? Kwa hiyo umeamua kutoka usiku kwa ajili ya kuja kumwangalia mtoto. Hauna imani na sisi, si ndio?
Samahani, naweza kumuona?
Vipi, mbona unataka kuondoka bila kuaga? Umekuja kwa shangwe unaondoka kinyonge. Haya, umemwona mwanao? Vizuri. Na babako akija hili ninamwambia. Haiwezekani sisi tutoe ujinga kiasi hicho. Yaani mtoto yupo nyumbani kwao alafu unashindwa kutuamini. Hauna imani na sisi. Aya, sawa, mimi labda huenda mimi sio mama yako, hata baba yako mzazi. Ah, ondoka.
Gombani, gombani. Kila mtu anapaswa awe mpelelezi mwenzake, maana huu mchezo anayetuchezea hatumjui, na muda wowote anaweza akatuzuru sisi. Kwa hiyo inapaswa tumwahi sisi kumzuru, ila sio yeye atuwahi sisi.
Sawa kiongozi baba.
Sailata, hivi ni nini nilichowahi kukukosea wewe katika maisha yako? Kwa nini unanichezea mchezo wa kijinga kiasi hiki? Ni wewe ndio unayesababisha mimi mpaka nishindwe kutimiza ahadi yangu ya kutoa kafara ya mjukuu wangu. Kwa nini unanifanyia hivi? Sasa mimi nakukumbusha, usipende kumchezea tembo mkonga wake, atakukanyaga na kukusambaratisha katika dunia hii. Acha kabisa huo mchezo unaochezea.
Kizigo, uchawi ni mashindano, ni kama mpira, atakayeshinda ndo anaondoka na kombe. Acha kujiletea visingizio eti umekwamishwa, unashindwa kutoa kafara ya mjukuu wako. Je, ingekuwa mtoto wako? Kama umeshindwa, achia kiti.
Mimi naweza kutoa mtoto wangu, mjukuu wangu na ndugu yangu yoyote yule atakayetakiwa, tena kwa wakati, bila kujizungusha kama wewe.
Sasa nimekuelewa. Hapo unasababisha kabisa nipigie mstari majibu yangu. Ila nikuthibitishie kitu kimoja. Katika muda huu mfupi nitahakikisha kwa kila hali lazima nitimize ahadi yangu. Lazima nilete kafara. Hiki kitu huwezi kukikalia. Mwenye nafasi yake ni mimi na lazima nikikalie.
Sawa, acha mvua inyeshe tuone panapovuja.
Sawa, tuone.
Sitaki mtu yoyote aingie humu ndani, hata kuthubutu kuvunja mlango mpaka nitakaporudi. Hakuna cha muazini wala mnadi swala kuniingilia katika swala langu. Huyu ni mke wangu, hapa hazikwi mtu.
Kaka, hivi hiki unachokiongea unakisikia kweli wewe? Eh? Hivi huoni kama unatuzalisha familia yako? Angalia huu umati wote umekaa unakuangalia wewe unavyozungumza hivyo. Kwa nini asizikwe? Eh? Sawa, hatutomzika mpaka sisi ndugu zako wanatutoa ndani. Hivi inakuingia kweli akilini hiyo? Na wewe umekaa usemi chochote unamwangalia tu anavyoondoka.
Ndugu yangu, vipi? Unajua haya mambo unayoyafanya umetweka katika kizungumkuti ambacho nashinda kuelewa. Ina maana hata katika ufahamu wetu wa akili haya mambo hayapo kabisa. Hivi inawezekana vipi ndugu zako unawatoa ndani waje kulilia nje? Wewe ulishawahi kuona wapi msiba watu wanalilia nje?
Kaka, mimi ninachokifanya najitambua. Kitu ambacho nataka kutambua wewe kwamba sasa hivi ndo mvua inanyesha, bado kidogo tu ugundue wapi panapovuja. Yule aliyefariki ni mke wangu mimi, na uchungu naye kuliko mtu yoyote humu ndani. Kwa hiyo nimefanya vile nikiwa na makusudio kabisa.
Toka jana umezuia maiti isizikwe. Leo ni siku ya pili na hakuna taratibu zozote zilizotumika kuweza kuhifadhi ule mwili. Kumbuka kwamba ule mwili utakuja kuoza mule ndani, mtanuka. Sasa sijui maana yako ni kitu gani mpaka unafikia hatua kuyafanya unayofanya sasa hivi.
Mimi nina akili timamu kaka Nibra. Mimi najua nini nafanya. Naomba niruhusu niondoke. Endapo nitakaporudi hapa, majibu sahihi yatakuwa tayari yamekwisha kupatikana. Nadhani utakuwa umenielewa.
Yaani mimi Ngadu katika maisha yangu yote toka nimezaliwa nimekuwa mpaka nimeenda kwenye wanasema mambo ya jando katika msitu wa Amazon, sijai kusikia kuona mtu anasema eti hakuna kuzika, afu mtu kashakufa, afu ni mke wake.
Ndugu yangu, acha umbea. Umbea utakuponza shauri yako.
Piga kula.
Ndo wenyewe.
Mama. Siliwaambia
Wewe mbona kama mauzauza haya?
Mchawi kaua yeye analia, mchawi kaua yeye analia, wamemwita mwenyewe lamba lamba, saa 6 usiku analia. Mchawi kaua yeye analia, mchawi kaua yeye analia, wamemwita wenyewe lamba lamba, saa 7 ya usiku analia.
Kamuite dada yako aliyevaa nguo nyeusi. Binadamu, binadamu wabaya.
Nakwenda mbele wanirudisha nyuma, si mnaona? Nakwenda mbele wanirudisha nyuma.
Kaka, kakangu mimi bado nampenda kaka. Hakustahili kufa sasa hivi.
Dadangu Kachumbari, nakuomba mara moja.
Kaka, ndo umeenda kuleta watu waje mzike wifi yangu, si ndio? Mm? Na Naimani hajakuambia kitu chochote kile, si ndio kakangu? Hajakuambia chochote. Mm.
Nakwenda mbele wanirudisha nyuma, si mnaona? Nakwenda mbele wanirudisha nyuma. Binadamu wabaya wanirudisha nyuma, binadamu wabaya wanirudisha nyuma, si mnaona? Nakwenda mbele wanirudisha nyuma, nakwenda mbele wanirudisha nyuma, si mnaona? Binadamu wabaya wanirudisha nyuma, si mnaona? Nakwenda mbele wanirudisha nyuma, nakwenda mbele wanirudisha nyuma. Binadamu wabaya wanirudisha nyuma, si mnaona? Binadamu wabaya wanirudisha nyuma, si mnaona? Nakwenda mbele wanirudisha nyuma, si mnaona? Hao.
Wamemchukua na mdogo wake wachawi. Pameisha uchawi life.
Sasa utachagua wewe, nikudhalilishe au ukatoe ulichokiweka. Una matatizo sana, unaowafanyia kazi watakudhalilisha. Unataka kumwangamiza ndugu yako kisa kutaka uchawi. Sasa katoe ulichokiweka, utachagua wewe, nikudhalilishe mbele za watu au ukatoe hicho kitu. Nahitaji jibu moja kutoka kwako. Binadamu, binadamu wabaya.
Usinizalilishe. Nitaenda ukitoa.
Dada, yaani ina maana kuwa wewe ndio umemuua mke wangu? Yaani wewe ndio chanzo cha kifo cha mke wangu? Yaani mimi nahangaika, najua mke wangu amekufa kwa mpango wa Mwenyezi Mungu, Kumbe wewe ndio umesababisha kifo chake. Lengo lako lilikuwa ni nini? Ina maana kuwa ndoto niliyoota ina ukweli ndani yake. Sasa nakuahidi, endapo nikitoka hapa mguu wangu na kwenda kutangaza kwa watu.
Jifunze kukaa kimya. Kama Mungu akipanga, kapanga, lakini kifo kikipangwa na wanadamu, Mungu yupo na Mungu yuko pamoja nawe, ila alikuonesha mimi kukukomboa wewe. Dada yako hana makosa, ila anataka uchawi. Wachawi wamemtuma. Binadamu, binadamu wabaya. Twende.
Mchawi kaua yeye analia, o mchawi kaua yeye analia, wamemwita mwenyewe lamba lamba, saa 7 ya usiku analia. Mchawi kaua yeye analia, mchawi kaua yeye analia. Tunakusanya uchawi, tunatia moto uchawi, we tunakusanya uchawi, tunatia moto uchawi, jamaa tunakusanya uchawi, tunatia moto uchawi, tunakusanya uchawi, tunatia moto uchawi, jamaa tunakusanya uchawi, tunatia moto iya we, tunakusanya uchawi, tunatia moto uchawi.
We tunatia moto, tunakusanya ucha, we tunatia moto, tunakusanya ucha, tunatia moto, tunakusanya ucha, we tunatia moto, tunakusanya, tunatia moto, tunakusanya uchawi, tunatia moto. Nenda ndani kamtoe mke wako.
Haya, funga funga tuondoke jamaa, mchawi ana huruma mama. Funga funga tuondoke jamaa, mchawi ana huruma mama. Aliua baba huyo, akaua mama huyo.
Warakazemalini mabaga gumenye tano wekyara ulendora embombo ngafweje.
Mke wangu, kwanza nitangulize samahani, lakini haya yote uliyoyasikia na kuyaona, mimi sihusiki na hata moja. Mimi siwezi kumtoa mtoto wangu kafara. Hivi kama nataka kumtoa mtoto wangu kafara, ni kwa sababu ya kuongeza nini? Niongeze kipi haswa? Ni kuongeza lile genge eh? Au ni maisha gani ambayo nayataka zaidi? Mimi nimeridhika na haya maisha, siwezi kumtoa mtoto kafara kwa sababu mtoto wenyewe huyo huyo mmoja. Mimi sihusiki na chochote, mke wangu, naomba unisikilize.
Hivyo MWAKYOMA, unifanya michizi? Yaani mipunguani sina akili eh? Kwa taarifa yako, yote uliyoyafanya nayajua, na sio kuyajua tu, nikuambie nimeenda kwa mganga, tena mganga mtu mzima ambaye hawezi kunidanganya na wala hajanisimulia. Tumekaa chini, amenionyesha, nimeona kwa macho yangu. Afu unataka unidanganye nini wewe? Yaani unataka unizungushe kitu gani ambacho nikuelewe wewe, mwanaume usiyekuwa na haya wala huruma kwa mtoto wako? Afu leo unakuja nyumbani kwangu eti wewe mke wangu. Wewe.
Mke wangu, haya yote uliyoyaona ni michezo tu.
Wanahitaji kutufitinisha, lakini muhusika wa haya yote ni baba yangu. Baba yangu ndo anataka kumtoa mtoto wetu kafara.
We baba wewe, mbona umevuka maji? Yaani umeona mchezo uliocheza haitoshi, ukamzingizie babako mzazi eh? Kwamba utaitoa akili yangu nikuelewe. Hivi wewe mbona huna haya? Yaani baba yako mzazi umeona kwenye mchezo wako uwe au huyo mganga wako kakudanganya kakuona ukija uteneka kiini macho nikuelewe. Sikiliza nikwambie Mwakyoma, huu mchezo naujua. Mimi mwenyewe kucheza michezo kama hii naijua vizuri tu. Nakuomba toka nyumbani kwangu.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nilienda kwa mganga, rafiki yangu Kibangule alinipeleka na nikaonyeshwa yote haya kwamba baba yangu ndo anataka kumtoa mwanetu kafara.
Haya baba, mwenye hadithi yako nzuri ya kusimulika. Haya, umeenda kwa mganga gani wewe? Huyo mganga ulioenda wewe, kwa sababu waganga wote hapa tunawajua. Niambie baba, na mimi niende, ili nikishindwa kuongozana na wewe niende peke yangu nikaone. Yaani na mimi nikaione hiyo story yako.
Anaitwa Tano.
Tano.